Kwaje?
Zikoje?
Safi.
Na kuona kama mengine koje?
Safi.
Naona kwenye siti ya mgeni rasmi au sio?
Ah, hamna, hii sio mgeni rasmi.
Ya nini?
Hii ni VIP.
VIP. Wewe ni VIP kabisa.
Yeah.
Wewe ukakaa sema kawaida kaka. Au sio? Ya pia kama umeleta zawadi gani kwa ajili ya mtu wako Wilvany?
Zawadi ni siri yangu. Siwezi nikatangaza kwa kila mtu ahitaji ndo na zawadi fulani, no. Hiyo ni zawadi kama ilivyoongea siku ile pale.
Yeah.
Ndio kama hivyo.
Au sio? Bwana pesa nakwambia zawadi ni siri yake basi. Ulivyopigia pimu moja ni shilingi ngapi kwanza?
Ah, hapo ni kawaida tu bwana. Sio hela nyingi sana.
Au sio? Ya kofia ni shilingi ngapi labda? Tuanze kwa kofia.
Kwa 20,000.
20,000. Ile hizi koti kama jacket.
Ah, wanajua bei sasa nitaongea, lakini ni koti ya kawaida tu.
Na watu wengine hawafahamu maana sio kila mtu ambaye ana hela ndio.
Hii hapo ukienda mikoani huko unapata kwa 20,000, lakini ukifika hapo kwetu unaanza 50,000 upande.
Au sio?
Yeah.
Bwana 50,000 hapo. Tuende kwa bwaga kaka. Inachukua ngapi bwaga?
Ili hapo nahisi vijana wengi wanaijua. Ili hapa hawezi kuipata kwa chini ya 20,000 guys.
Au sio? Kaka kiatu, oya, kiatu ndio shilingi ngapi za mkubwa?
Kiatu ya kawaida sana. Hicho hapo nimeokota tu niona nishapitiwa ndio nikachukua tu haraka haraka nikavaa kama hivi.
Mimi kama unapenda kuvalia sare sana.
Mimi?
Yeah.
Ah, amna, mimi sio mzoefu sana kuvaa ila kama unavyoniona tu.
Yeah. Basi mpe neno moja Wilvany.
Ah, Wilvany amepambana sana, Wilvany amepambana sana. Nimesikia ngoma zake alinitokeza.
Yeah.
Unajua mimi director blaza. Akanitokeza, nikasikia, nikaona nikaa, kwa ndio nimekuja kumsupport ndugu yangu.
Au sio?
Yeah.
Hata nifuate hapa inakuwaje sister?
Poa.
Mama yule koje?
Poa sana.
Na kuona.
Yeah.
Ni vile kama vile.
Hapana.
Jina lako halisi unaitwa nani?
Beatrice.
Nani?
Beatrice.
Beatrice. Au sema jina la kizungu.
Hapana.
Yeah, pia Beatrice nakuona umevalia sare, sijui umegharimu shilingi ngapi kwanza?
Sasa kisi unajua bei lakini.
Mimi sifahamu, mbona nataka watu waone sura yako kwenye kamera, maana watu wengine hawakufahamu jina sina sura yako halisi.
Hicho tu.
Yeah, onekana kwenye kamera sisi kama ninavyo kama mimi. Au sio? Ah, umependeza dada kwanza, nianze kwanza na shukrani, umependeza.
Asante.
Haya, Masai imefanya kistyle ya idea. Au sio? Kama hivyo. Ni shilingi ngapi labda imegharimu shilingi ngapi kushonesha Masai?
Si 10,000.
10,000. Masai inachukua shilingi ngapi?
10,000.
Kushonesha 10,000.
10,000.
Mbona kwa 20,000? Hiyo simu ya ndani.
Hii hapa singlet ina suruali yake na cha juu chake.
Au sio? Tuanze sasa zile labda vile ulivyo vimwaga kwa shilingi ngapi?
50,000.
50,000. Kiatu je?
50,000.
Oya, Air Force unaiona yenyewe Air Force. Wa sister naona kwenye sherehe ya Wilvany umekaa kwenye seat ya VIP. Wewe ni nani yake labda?
Mimi siwezi niongelea hilo maana light angekuwa hapa angeongea yeye, sio mimi.
Sete. Ila kama anafanania mpenzi.
Hapana, lakini mimi namfahamu, namjua, namfahamu kweli. Maana huko mjini nishawahi kuishi naye. Ya, kwa mambo kama hayo.
Au sio? Pena moja Wilvany basi kwa ajili ya EP yake na usiku wa leo.
Mimi namtakia tu iwe na furaha, enjoy. Ya, na Mungu ambariki kwenye uzinduzi wake wa leo.
Yeah. Of course uko nami Mr. Kapendi Kadogo Topa Jara. Tulikuwa na Bro Pelva na Beatrice hapa. Nataka chukua mwenye subscribe kule kina comment. Ili Pimamba TV na Mr. Kapendi Kadogo. Asante. Kama unavyoona nipo na mwenye vitu vyake, mwenye vyombo vyake bwana Ibra kama Ibra, boss mwenyewe tajiri kama unavyoona anafanania wala bwana. Ili Pimamba TV Mr. Kapendi Kadogo na kwaje kaka?
Safi.
Ikoje?
Taratibu kabisa.
Kuona kaka mkubwa.
Ya, nimepoa.
Pendeza kaka.
Fresh.
Kaka, tungependa kufahamu kwanza ulivyosuka umegharimu shilingi ngapi? Tuanze ulivyosuka kwanza.
Hizi rasi hapo ni za kawaida tu na hizi zinafanyika bei kwa maduka kwetu kambini 40,000 tu.
Ila huko da.
Da gharama ya da siwezi nikajua, ila kwa sababu nimenunulia humu.
Unafanania mtu wa da, si wazisi nafiki.
Unajua sisi wote tupo kambini, sio tu Wabembe. Mimi da sijawahi kufika kusema kweli. Ndio.
Kaka, tukipenda kufahamu sijui unajua nimeweka kwa nyuma, nataka uoneshe watu waione, maana nilivyoiona mimi tu kwanza kuna fanania kama sare sare na chain hivi. Nataka ionyeshe watu waione.
Hii miwani hapa mbona kawaida sana tu. Ya kawaida sana hii. Hii hapa ilikuwa pamoja na hii chain hapa, yote vilikuja jumla 20,000 tu.
Miwani na cheni. Kuja jumla 20,000.
20,000 tu gharama yake.
Dadeke bwana, kuna miwani na cheni kuja jumla 20,000.
Ukiunganisha na saa 25.
Au sio? 25 hapo unapita kwenye cheni, miwani na saa.
25 tu, hela kawaida sana yani.
Hela kawaida kama mkubwa ni hela nyingi sana. Na pia kama mkubwa hiyo kama ni kama jacket, kama ni koti unachukua shilingi ngapi?
Koti hapa 30,000.
30,000.
30,000 kabisa. Bila 30 utoi hapa.
Ah bro, vitu vinatokea damu ni maana sijawahi kusikia Hiyo cheni na vitu vyake.
Kutoka da kabisa. Hii cheni na vitu vyake vyote vimekuja da siku moja pamoja na huyo ni prova. Siku moja kabisa.
Oh bro, hiyo ni kipensi. Kama bwana onyesha kipensi, nataka nione kipensi ya kipensi hicho.
Kitu ya kawaida sana hii.
Kama shilingi ngapi kaka? 25 ma?
Kitu vya kawaida tu. Kipensi 20,000.
Kiatu je?
Kiatu 30 tu.
30 tu. Ya pia Ibra kama wewe una hela kaka mkubwa, unafanana ni hela. Ya pia kaka mkubwa, wewe unakodisha vyombo kwa shilingi ngapi labda? Ndio ulianza kadi ya kukodisha vyombo ilikuwa ni nini na mwaka gani?
Kazi ya kukodisha vyombo na kama mwaka. Mwaka ninavyo kabisa. Kwa sherehe kama hizi hapa za usiku huwa nachukua 40. Sherehe ya mchana nachukua 30.
Unakuwa unafaidika shilingi ngapi wewe labda?
Mimi hiyo hiyo niliyochukua.
Fanya kazi.
Wafanyakazi au wanalipwa, kuna mkataba ninao ambao siwezi nikaongelea hapo, unajua mambo ya interview tena. Hiyo ni siri, siwezi nikasema.
Kwa 40 na kuhusu hapa.
40 ni nusu kabisa kwa siku ya leo ninayo kabisa sasa hivi.
Hivi kuna siku ambayo ushakupitia bila kuingiza hela kabisa?
Siku bila kuingiza hela ya, unajua sisi wote binadamu bana. Binadamu hawezi kuingiza hela kila siku kwa sababu ni kitu ambacho Mungu amepanga.
Kila every day huwa unaingiza hela lakini sio sana.
Ya, ina maana mimi nategemeana kwa wiki naweza nikaingiza mara 7 siku zote, wiki nzima inaweza ikaingia hivyo ninaingiza hela, lakini kuna wiki nyingine zikaja vibaya, siku 3, siku 2, lakini wiki ikapita bila kuingiza hata shilingi 100 haiwezekani. Hiyo haiwezekani.
Kaka mkubwa, tumekuwa kwenye sherehe ya Wilvany, mwaliko umekuja kwa ajili ya vyombo vyako.
Hapa mimi nina aliko kabisa.
Aliko kwako.
Ya kwangu mimi mwenyewe hii hapa.
Mgeni rasmi au?
Ya mgeni rasmi.
Oh, VIP mgeni rasmi hiyo. Oh, imekuja umechukua shilingi ngapi labda mgeni rasmi?
15.
15. Au sio?
Ndio hivyo kabisa, 15 VIP.
Ya, umetoa support gani labda kwa Wilvany? Support ambayo utatoa pale wewe kama wewe.
Wote mtashuhudia kwa ndani, siwezi nikaongelea hapa kwa sababu ni kitu ambacho kimeandaliwa mtu. Unatakiwa mtu yeye, ina maana hicho kitu kinakuja mbele ya watu wote. Kwa hiyo mtakijulia kwa ndani huko.
Kaka ni vizuri, mpe neno moja my bro Wilvany.
Eti
Mwambie neno moja Wilvany kwa ajili ya usiku na sherehe yake ambayo atazindua kwa leo, IP yake.
Ya mimi naweza kusema Mungu kwanza mbariki, ya sherehe ipite vizuri, mambo yaishe vizuri, ya hicho tu. Sina mengi ya kumwambia, ya Mungu awe naye.
Kwa vizuri. Tupe neno moja tu Bima TV na wateja wako pia.
Ya mimi naweza nikasema tu mambo ya swala muziki ni mambo ya nimewaletea watu wote. Kama paka kambini kwetu ni mambo ya mchiriku, mambo ya sherehe kama hivi party. Ya naweza kusema hivi kwa nawakaribisha karibu sana. Mimi nipo kwa ajili yao. Hivyo tu.
Sio.
Ndio.
Ya pia tulikuwa na my bro Ibra mwenye vitu vyake bwana. Bwana nakwambia tarehe 1 mwezi wa 9 wiki ijayo nitakachukua subscribe kula kina maana kutakuwa new post, new brand of Superstar Camp. Nitakachukua subscribe kula kina comment. Hivi mambo TV na Mr. Kabende kadogo. Asante.
Picha.
Tuende picha. Bwana kama unavyoona tunaonyesha Wilvany hapa bwana. Kama unavyoona kwamba bro mkoloni Swaga boy I love Papa God mwenyewe bwana. Vipi tunawazinia cha Mr. Kabrandi kadogo. Inakuaje kaka?
Kama kawa.
Sio vipi?
Fresh.
Nakuona kaka mkubwa.
Ya, nipo ndugu yangu.
Pendeza kakaangu.
Mbona kawaida.
Au sio? Ya, sijui ningependa kufahamu level hapo ni shilingi ngapi labda.
Ukiangalia hapo mwenyewe unajua Y3 inachukua gharama gani hapo. Ukiangalia juu KP yenyewe inachukua gharama gani. Huwa katikati waga nachukulia tu kawaida, ila chini juu waga napangilia mpangilio kwa gharama. Yeah.
Na pia kaka mkubwa, sio kila mtu ambaye anajua bei za nguo na bei za cheni. Na watu wengine mpaka waambiwe, basi tungependa kufahamu waambie basi tuanze hiyo kofia, cheni, cha juu, saa, pete, hilo libwaga na kiatu brother.
Bana Y3 OG yenyewe inatoka kwa 170,000. OG wale feki ndio wanachukua 80,000, hizo feki. Hizo yani ukitembea mara moja umeng'oka hiyo. Kofia hii kama kawaida 15,000 tu zinazoleka. Ukiangalia cheni inakuja pete, inakuja saa, inakuja cheni, yani vyote complete unachukua kwa 45,000. Na ukiangalia hii hapa juu ya kawaida ya kushindia tomo, hii hapa nilichukua 35,000. So Suruali ndo ya bei che. Suruali ndo nilichukua 2500 tu tumba kama kawaida yani.
Ah, zee, mkoloni umevaa kitu cha 2500.
Kama kawaida yani.
Pia kaka ni vizuri. Ya pia kama mkubwa tulikuwa kwenye sherehe ya Wilvany, umekuja kwa ajili ya usanii ama kwa ajili ya kumsupport mdogo wako?
Mimi sijaja leo kumsupport. Nimekuja tu kutembea. Nilikuwa napita zangu ile, nilikuwa najua leo kuna sherehe hapa. Napita zangu. Yaani leo niko busy sana. Kwa sababu niko busy na mambo mengi sana. Mwenyewe anafahamu, alinifuata mwenyewe. Nyama alinifuata akaniambia Swaga natakiwa tushirikiane pale. Na Fexo mwenyewe alinifuata. Sasa nilikuwa busy na mambo yangu. Kwa hiyo mimi siwezi nikaacha mambo yangu nije mambo mengine, nikamwambia ukweli. Akanambia kweli nakuelewa mwanangu, wewe unasaidia sana kusupport. Kwa hiyo naona kweli umevuruga. Akasema kwa siku ya leo niko vibaya, siwezi kaja kwenye sherehe. Kwa hiyo mimi napita kwa natoka zangu kwenye matukio ambayo ninafanyia mambo yangu, ndio naelekea mambo nipate bafu yani.
Pia kama mkubwa una busy gani labda ambayo shida kumsupport mdogo wako? Maana Wilvany mdogo wako kaka.
Mambo ni mingi, yani mambo ni mengi sana yani. Wewe mwenyewe unajua. Mambo ni mengi kwa sababu kila mtu na mambo yake. Sasa hivi uko busy na mambo yako. Na mimi nilikuwa busy na mambo yangu. Yaani kila mtu ana mambo yake na busy wake yani. Kwa hiyo kusimulia hapa kwenye media, oh nilikuwa busy kisa kitu fulani. Hiyo haiwezekani. Hii ni kwa ajili yangu na nihusu peke yangu, ni siri yangu ya maisha yangu.
Pia kaka ni vizuri. Ya usijui uwezi kwenda nyumbani ukapiga bafu ukaja kuperform. Nataka tu perform mimi nione unavyo perform Swaga Boy mkoloni.
Ya mimi kama Swaga Boy au Mkoloni, mimi nikiingia hapo kati mwanamke aenda kuoga, nikiingia kati hapo stejini, najua mashabiki wote watakuwa kwangu. Kwa hiyo kumbi wote watakuwa kwangu. Kwa siku ya leo sitaki. Nakumbuka tena hapo juzi kati hapo kulikuwa na sherehe center pale. Sikushiriki tena, mambo yale yalikuwa yamenibana sana. Nilikuwa nimepewa mwaliko, kweli nilijibu tu mwaliko, la sikuwasili wala nini. Ila mimi suni siku ngapi hizi ama mambo yangu ya ubizi yote yatakuwa yamekatika, nitakuwa nipo free kukijitokeza sherehe yote ile, wakiniletea mwaliko naamini hata siku ya kukuu kamseleleko nitakuwepo. Kwa sababu napiga data ya siku hiyo nitakuwa nipo free.
Kwa mkoloni kuka msanii utakuwa ni yente yente.
Mimi ndo kontawa wa mji mzee, japo wenyewe wanajiita wa kontawa, mimi ndo kontawa. Wewe jisikie kwanza mkoloni, nakuja kuwagandamiza watu. Sasa hivi na watu wananisapoti, watu wananisapoti, japo hawakupi kitu lakini ile kukusapoti inakupa nguvu yani kama hivyo.
Ona masupport.
Ama supporter ni wengi. Anayeingia kwenye akaunti yangu ni support. Ananisupport. Kwa sababu support sio mpaka nikupe hela au nipe hela, hapana. Support hata kuingia kwenye bana na kuomba please samahani, ingia kwenye akaunti yangu subscribe nini, wewe unapata ngoma zangu kwa wakati mwafaka. Ukiingia pale, yani pale tayari imeshanionyesha support kubwa. Sio mpaka nije kuombe hela. Yeah, mimi ndo kukupa hela kwa sababu wewe unajitolea kwa ajili yangu, ndio hivyo.
Ya pia tunataka umuoneshe Wilvany basi mwache hata kidogo cha vocha hapa live tuone.
Kusema kweli mimi na material. Hela ninayo, nikitaka hata sasa hivi kumwachia, lakini hela si hapa mdogo wangu. Msanii hawezi tembea bila na wallet. Hela ninayo. Hata ya kuharibu sasa hivi hela ipo. Usanii ni hela, kwa hiyo ila hela inaenda kwa mpangilio. So ukiona hata Diamond hata Rayvanny anatoa hela, sio anatoa kwa kupenda kwake, amepangilia. Hela inaenda kwa mpangilio. Leo ni siku ya kupatia watu fulani hela fulani. Yaani unapangilia yani, sio unakurupuka kama hivi.
Sio ndio sisi tunataka umwachie kidogo cha vocha. Yaani akifika hapa aseme oh mkoloni ameacha kidogo cha vocha hichi hapa. Hatufika lakini hii hapa kama salamu.
Ami nitampa, sitaonyesha kwenye media nimempa shilingi ngapi. Nitampa. Hiyo system yangu mimi najua. Nikimpa 100,000, nikimpa 1,050 fresh nitampa mimi. Sawa, hela nitampa. Kufuatana jinsi umeongea nitampa, haina noma. Yeah.
Of course ni vizuri. Mpe neno moja kwa usiku wa leo labda. Usiku wa leo.
Mimi nampenda sana. Ya, namkubali sana anachokifanya. Na pia mashabiki zangu niende kuangushia tu neno moja. Nawapenda sana na waendelee kunifuatilia sana, nipo QSB for life. Waendelee tu kunisubscribe kule kwenye account yangu YouTube channel, waendelee kusubscribe mradi wao napata notification kwa muda mwafaka. Yeah.
Oh bro, siku hizi unapost, utapost lini labda? Vitu utakuwa wote lini?
Kweli ngoma zipo nyingi kabisa, nishaenda studio, ngoma ni nyingi. Kuna ngoma ambayo nilitangazisha hapa sasa nitaiachia, inaitwa Mkoloni. Nataka kuna video nitaka kushutia kwa mazingira hapa nyumbani, lakini nimeona haiendani. Kwa natakiwa nisafiri, nitafanyia da. Ila nitafanya director kutoka Kenya, Nairobi.
Jamaa anasubiri tu akishafika na mimi naanzisha safari na ingia DZM pale tunaenda kushoot ngoma hiyo. Wategemea kupata kidogo kikali, sitaki kupoa. Na mimi kwenye video nakuwa naamiza sana. Je, ungepata director mkubwa kama wewe wa Kenya, mtaua zaidi.
Itakuwa ni mnyama.
Watu wanajitambia na vidirector wa hapa nani, hapa Kigoma. Watu wanataka na director, sisi tuna deal na madirector wa mbele. Ila sio mbaya, ni kujipa hatua. Ndio hivyo tu.
Of course ni vizuri. Ya pia bro Mkoloni, wape neno moja wa fans wako na mafans wa Bimamba TV.
Yo, nawapenda sana mafans ambao mnanifuatilia pia wa Mamba ndoni Bimamba, si ndio? Nawapenda sana, muendelee kusubscribe hii TV hapa Bimamba TV. Pia usikose kwenda kule YouTube, andika QSB for Life. Andika pale mradi huo unapata ngoma zangu kali kali kutoka kwa Mkoloni au Swaga Boy. Na hisi umeenjoy na ngoma inaitwa Papa God tumefanya na Nyago. Sasa hivi tutaenda kupata ngoma kali. Na nawapenda sana ase. Kama hivyo tu.
Of course nilikuwa na my bro Mkoloni hapa. Tulikuwa kwenye sherehe ya Wilvany bwana. Nataka bwana kusubscribe, kwa like na comment. Ndio kwenye channel QSB for Life.
QSB.
QSB for Life. Bwana QSB for Life, kwenye kusubscribe, kulike na kucomment na kushare pia. Ili Bimamba TV bwana nakwambia usichelewe, Jumapili kuna kitu chako nakuletea new brand, new le nini? New nini?